Katika mwendelezo wa kampeni yetu ya Mastabata ambayo tulianza hapo Desemba 24 na tunatarajiwa kumalizia Mastabata hii mwezi wa tatu huu ambayo itakuwa ni grand finale. Leo ni draw ya 10 katika mwendelezo huo na tunatimiza wateja zaidi ya 1,050 wa kila wiki na wa kila mwezi. Na tunatarajia pia kuwa na draw ya grand finale ya mwisho ambapo kutakuwa na wateja 30 ambao tutatangaza tutaifanya lini, lakini hivi karibuni, inawezekana wiki ijayo. Mpaka sasa kabla ya draw ya leo tuna wateja tayari 900 ambao tayari washajipatia zawadi kila mmoja ya shilingi 100,000 moja. Tuna wateja 50 wa kila mwezi kwa miezi miwili ambao hao wamepata kila mmoja shilingi milioni 1. Pia tutakuwa na wateja 30 ambao itakuwa ni draw ya mwisho, tuta grand finale, hao watajipatia kila mmoja shilingi milioni 3. Na tunapokumbuka kwamba huu ni msimu wa tatu na hivyo tumeita hii ni Mastabata kivyako vyako, kila mmoja akipata hiyo pesa aitumie kwa vile ambavyo anaiona. Leo tutatangaza washindi 100 wa wiki hii na washindi hawa kila mmoja atajipatia shilingi 100,000. Tunawapataje wateja hawa? Kabla hatujaendelea kwenda kuwapata wateja hawa 100, mteja anapataje nafasi ya kuweza kushinda kwenye hii draw? Mteja wa NMB mwenye kadi ya aina hii hapa ambayo ni Tanzanite, au ukiwa na kadi hii hapa ni World Reward, au ukiwa na kadi ya prepaid card kama hii hapa, ukiwa na kadi ya kama hii hapa ni Titanium ya NMB, ukiwa na kadi ya credit card kama hii hapa corporate, ukiwa na kadi ya credit card kama hii vile vile, ukiwa na kadi ya prepaid card ya aina ya Zato, zote kadi za NMB ambazo mteja wetu anazo, anakuwa na nafasi ya kuingia kwenye draw na kuweza kujishindia zawadi mbalimbali kama tulizozitaja. Unatumia wapi kadi hii? Kadi hii ukitumia kwenye POS kama hii hapa unaoiona, kwa manunuzi yako mbalimbali, ambapo matumizi yako haya unayotumia ni bure kabisa. Unajua unapotumia kadi kwenye POS au kwenye mitandao online, mteja una enjoy ile huduma, unafurahia huduma bila kukatwa makato yoyote. Kwa tumia kadi yako yoyote ya NMB uliokuwa nayo kwenye POS, point of sale, ambazo ziko nyingi sana hapa nchini na nje ya nchi. Tumia manunuzi yako kwenye online au tumia simu yako ambayo kuna QR kwenye kuskani. Ukiskani kwenye sehemu zote ambazo kuna zile QR kwenye maduka mbalimbali, unapata nafasi ya kuingia kwenye draw yetu na vile vile unajitengenezea nafasi ya kuwa mshindi mmojawapo. Nafasi bado unayo kwa sababu bado tuna wiki nzima ambayo tunatafuta mshindi wa grand finale, hujachelewa. Hima sasa hivi tumia kadi yako ili uweze kujishindia zawadi mbalimbali za NMB. Kwa hiyo tukumbuke kwamba huu ni msimu wa tatu. Tunapomalizia msimu huu, ina maana msimu mwingine tunaupika. Kwa hiyo tuhimize wateja wetu, yeyote yule ambaye ana account na sisi atumie kadi yake, yule ambaye hana account na sisi ajiongee kwenye branch yetu yoyote ambayo ziko kila sehemu, kwenye wilaya mbalimbali, maeneo mbalimbali tuna branch nyingi sana. Au chukua prepaid card ambayo branch zetu zote zinazo. Ni dakika chache tu unapata hiyo kadi. Nenda katumie kadi yako na ujipatie nafasi ya kuwa mmoja kati washindaniaji kwa hizi zawadi mbalimbali za NMB. Kabla hatujaanza kubonyeza kitufe, ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya bahati nasibu aweze kuzungumza nasi machache. Ambaye anaishi nchini, aidha ni Mtanzania au sio Mtanzania. NMB tumewapa nafasi ya kuwa na kadi tofauti. Kwa unaweza kusema Watanzania wengi wanasema mimi siwezi kuwa na kadi kwa sababu labda sina vigezo. Kwa tuna aina tofauti ya product, ya bidhaa za kadi. Unaweza ukawa na kadi kama hii prepaid card ambayo utaweka pesa zako humu. Unajua unapotembea na pesa ni risk. Mimi nikitembea na kadi kama hii hapa, nani anajua mimi nina pesa? Unaona? Na uzuri ni kwamba sasa hivi kuna POS nyingi sana huko mtaani ambapo kila sehemu tunazo POS. Au ukiwa mteja wa NMB, ukiwa na NMB mkononi, kuna hizi QR kila sehemu zilipokuwepo, kwa Mange Shop, kwa bodaboda, una uwezo wa kupata kulipia huduma hiyo. Moja, unapunguza nafasi ya kutembea na pesa mkononi ambayo tunasema sio risk tu bali ni expensive, ni gharama. Unapunguza kwa miamala ambayo yule ambaye ni muuzaji, ambaye ni mwenye duka, kwanza anakuwa na nafasi ya kuweza kukusanya pesa zake wakati anaziona Kwa sababu inaenda kwenye akaunti moja kwa moja. Kwa hiyo inampa nafasi hata ya kuweka trend ya akaunti zake, amini za pesa zake. Hana tabu ya kuja kufanya reconciliation au kuangalia pesa zinaenda benki nipeleke benki. Hiyo yote ni faida ambayo anaipata. Wewe ambaye unanunua unaweza ukafanya manunuzi yako sehemu yoyote ile kwa kutumia simu, kutumia kadi, na inakuwa rahisi, sio mpaka uende kwenye branch, ni muda unatumia, au uende kwenye ATM, uende ukatoa pesa kwenye ATM. Yote ile ni muda ambao unatumia, lakini kumbe tunazo bidhaa hapo hapo tupo kwa jirani. Kwa faida ni nyingi sana kwa mtumiaji na vile vile kwa mwenye muuzaji wa huduma hizo. Hello.
Halo,
Habari ya asubuhi.
nzuri, habari za kwako?
Salama. Naongea na Tofik Fatma Hassan.
Ndio,
Tofik, mimi naitwa Manfred Kayala.
ndio,
Napiga simu kutoka benki ya NMB makao makuu.
ndio,
Tofik, napenda kujulisha kwamba wewe ni mshindi wa draw yetu ya 10 ya bahati nasibu yetu ya NMB inaitwa Mastabata Kivyako Vyako msimu wa 3.
ndio.
Leo tumeendesha draw ya 10 na wewe ni mmoja kati ya washindi, umejishindia shilingi 100,000.
Asante sana,
Napenda kupongeza na kupongeza sana.